Wakazi na wafanyabiashara wa jiji la Mombasa wamejitokeza kumpongeza Rais Ruto kwa kutimiza ahadi yake ya kurudisha shughuli za bandari ya Mombasa almaarufu kwa kimombo Port Operation mjini Mombasa badala ya Naivasha kule ambako zilikuwa zimehamishiwa na serikali iliyokuwa mamlakani ya Rais Uhuru Kenyatta.
Yeah. Kwa majina mimi naitwa Roman Waema, natoka kwa shirika la Okoa Mombasa na vile vile pia natoka kwa chama cha madereva wa masafa marefu na mimi ni mwenyekiti. Kwanza ningependa kuchukua hili jukumu kumshukuru Rais wa nchi hii kwa sababu ya kuregesha huduma za bandari ya Mombasa katika mji wetu wa Mombasa, kwa sababu ndiko zilikokuwa. Na nikizidi kumshukuru zaidi ni kwamba kumbuka, katika huo muda ambapo oda ilitolewa na Macharia, watu wameteseka katika huu mji wa Mombasa, makazi yamefungwa, madereva wamekosa kazi, mama mboga na hata mji mzima pia watu wengi wamehama ili kufata hizi huduma kule Nairobi. Lakini kwa sasa tuko na raha kwa sababu mji wetu sasa umeregesha uhai wake. Vile vile tungemuomba rais ahakikishe kwamba ile directive ambayo ilitolewa na Macharia CS wa transport wakati huo imekuwa rescinded, kwa sababu ikiwa directive haitakuwa rescinded ama haitaondolewa, ina maana iko effective, na kuna watu ambao walienda mahakamani kupinga hiyo directive. Sasa atakapoirescind ama atakapokuiondoa officially, hata zile kesi zilizo mahakamani zitatoka na shughuli za bandari ya Mombasa zitarudia kama kawaida.
Labda nyinyi kama madereva sasa hivi, baada ya rais kusema kwamba hizo directives sio jana, pengine mmeona kwamba kuna mabadiliko ama bado hali?
Kuna mabadiliko kwa sababu tumeona baadhi ya madereva sasa wameanza kupata kazi, lakini katika muda wa yani katika njia ya polepole sana, sio kama vile ilivyokuwa zamani. Na vile vile pia nataka niwaeleze kwamba hata kama hii directive iko, itabidi pia wafanyikazi wa bandari ya Mombasa wafanye kazi kwa bidii kuondoa misongamano inayoonekana katika bandari kila siku. Vile vile pia barabara zetu ni nyembamba na zina mashimo. Kile tunachohitaji ni zile barabara, hata kama itatengezwa barabara mbili kama walivyoahidi, lakini ziendelee kurekebishwa kwanza, kwa sababu tunazamia kuwe na kazi kubwa sana kwa ma CFS na hata katika barabara zetu.
Nyinyi kama madereva wa long distance, hii ilikuwa imewadhuru kivipi na saa hii hali mnatazamia itakwendaje?
Sisi kama madereva wa long distance ilikuwa imetudhuru sana, kwa sababu zaidi ya madereva 5,000 walipoteza kazi, nyumba zikavunjika na hata pia watu wakadhoofika, ikawa hata vyama pia haviwezi kutetea wananchi inavyostahili kutokana na ile idadi ambayo ilikuwa imebakia. Lakini kwa sasa hivi tuko na imani sasa inaenda kufufuka, maana ilileta madhara makubwa sana kwetu sisi.
Mimi naitwa Salim Karama, mimi ndio mwenyekiti wa First Action Business Community. Leo siku ya Jumatano tarehe 21 tumeandaa maandamano haya ni kutokana na ile amri ya Rais William Samoei Ruto kurudisha bandari yetu Mombasa. Na siku ya leo ni mahususan ya kumshukuru rais. Tumeweka tofauti zetu mbali watu wa Mombasa ili kuweza kumshukuru rais kwa kuturudishia uhai wetu kama watu wa pwani na watu wa Mombasa. Kwa hivyo hapa sio kwamba ni siasa. Hawa watu wote walioko hapa ni wametoka mirengo mbalimbali ya kisiasa. Watu walioko hapa wametoka katika sekta mbalimbali za kibiashara kutoa shukurani kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana William Samoei Ruto. Na sisi kama watu wa Mombasa tumetambua sasa ya kwamba kweli William Ruto ni mcha Mungu. Tumetambua ya kwamba kweli William Samoei Ruto ni muuzaji kuku kweli, kwa sababu alikuwa amejali maslahi ya watu wa chini. Na sisi tunataka kusema hivi, hii sio kwamba ni dhuluma wamefanyiwa watu wengine huko kupata hasara. Hii ni haki ametenda. Kama vile tuliamua kumchagua William Ruto kusema kwamba ni mcha Mungu, ndio anatimiza zile haki za kucha Mungu. Kwa hivyo sisi twasema ya kwamba hakudhulumu, bali watu wa pwani wamerudishiwa haki yao, wamerudishiwa rasilimali zao na ajira zote zile ambazo ziko. Kitu ambacho tunataka kutilia mkazo kwa rais ni kuhakikisha ya kwamba shughuli hizi wale ambao watakuwa wanataka kuzihujumu wapambane nao, na kama vile yeye anapenda kusema kwamba atapambana na makateli, sisi kama wananchi wa Mombasa tunamwambia tutajitolea pia sisi tupambane na hao makateli majambas.
Power, comrades, power! Power, comrades, power!
Sasa tuulizeje, hali iko vipi? Tumeruhusiwa kuingia kuchukua mizigo?
Mimi nataka niseme kitu moja kijulikane wazi. Siku ya kuapishwa rais ilikuwa ni siku official, ilikuwa gazetted, na rais kuongea mbele ya hadhara, mbele ya marais wengi, hilo jambo litiliwe maanani. Ile kupelekewa barua watu wa KPA ni formality tu, lakini ile siku ilikuwa ni siku ya gazetted, ilikuwa ni official day, na rais alitangaza mbele za watu, na hiyo kazi sisi tuweza kusema kwamba tumeona dalili yake kwamba inaanza kazi, zile kazi ambazo tunaweza kusema ni za local, na tunasisitiza kwamba hilo jambo kwa wakati huu tuna hakika na ile ahadi imetimia kwamba litatimika kwa haraka sana.
Na majina yako kamili.
Kwa majina mimi naitwa Mohamed Juma na mimi nilikuwa nawania kiti cha ubunge cha Mvita. Kwa hakika hili jambo la kufunguliwa poti yetu tumefurahi sana na tunamshukuru sana William Samoei Ruto, rais wetu, kwa vile ameingia na pufya na kufanya kazi. Ili ningelipenda kusisitiza jambo moja kuwa mpaka sasa hivi port hawaja implement 100% of the removal of cargo. Tungelipenda sana wa implement 100% removal of cargo as per the directive of the president. Number one. Number two, the transporters. Tuna habari kuwa transporters wengi ambao wako na hizi trucks walifuta kazi matanboy. Tunaomba through the Kenya Transport Association kuwa hawa transporters warudishe matanboy back to work, kwa sababu hii directive ina affect nyinyi na kazi zimefunguka, kwa hivyo tuwapatie watu wetu kazi. On the same energy and the same strength, I would like to urge to the government, His Excellency President Samoei Ruto, is that we should also look at open skies. Tuangalieni open skies kwa ndege zote zinaweza kuja kulanda hapa, tufungue uchumi wa Mombasa. Kwa hayo nilionayo, sina mengine ya kuongezea. Asante sana.
Wewe tokeni hapo mbele.